Bidii.
Na utikia bitii.
Wale watu ambao wanapenda Mungu tu lakini hawamfuatilii kwa bidii,
Andu ala mendete Ngai lakini maimumanthaa kwa bitii.
ndio hao unaona wanakaa kwa Mungu,
Na asu no wene mekalite Ngaini na itina matuma kwa Ngai na itina maithi kuku kwa awe
baadaye wanatoka kwa Mungu, baadaye wanaenda kwa uganga, baadaye kuna vitu wanafunga kwa nyumba,
na kwekalanga matova sindu nyumbu kumi siko
baadaye wanakaa wakiwa wanatesa watu wale wengine.
na matikala maitesa andu alangi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jana nilikwambia ya kwamba watoto wako wamewaamulia, wameamua juu ya watoto wako,
Iyo ni kutavisia ati ni maamwite yulu wa ciana ciaku, ni maamwite yulu wa family yaku.
wameamua juu ya familia yako. Basi kama unalegea legea hapo,
Etha nukwikalanga wi ulegete vau
ukidhani ya kwamba kuna msaada ingine
weteele utethio ungi mpaa nthi ino
wa hapa duniani, msaada unatoka mbinguni.
utethio waku ukauma itune, utethio waku ukauma itune.
Msaada wako utatoka mbinguni. So fanya bidii mtafute Mungu.
Uwikia kithito kumantha Ngai,
Fanya bidii umtafute Mungu.
ikia kithito cha kumantha Ngai,
Fanya bidii kufukua na urafiki na Mungu.
ithiwa na kithito cha kwithiwa na unyanya na Ngai.
Tafuta Mungu usiku na mchana.
Mantha Ngai muthenya na utuku,
Tafuta Mungu usiku na mchana.
mantha Ngai muthenya na utuku.
Fanya hima, kwa sababu
Ikia bitii ni kwithiwa ivinda, ivinda ni kuthela yuthela.
muda ni kuisha, unaisha. Wewe unakaa mbali,
We wikalite kuya kuasa
unadhani ya kwamba sisi hatuko kazi.
ukesilia ithi twi wiani
Hatuwezi kuja kwa hii mkutano
ithi tutuka mukutanoni to tutumite mbesa isu tutumite
tutumie pesa mingi sana tukiwa hatujui ile kitu tunafanya.
tutese undu ula tukwika.
Sisi tuko na Mungu wetu ambaye anaishi milele.
Ithi twi na Ngai witu ula wikalaa tene na tene.
Tumefunga biashara, tumewachana na familia,
Tuvingite mawia maitu, twatie micii yitu,
tumewacha mambo mingi ili tukuje hapa.
twatie maundu maingi maitu ni kana tuke vanduni vaa
Hatujakuja hapa kujionyesha.
tukite vaa kwiyonania.
Kuna wakati nilikuwa natafuta kazi, naye Mungu akanitokea, akaninenea usiku, akaniambia nimekupatia kazi na nimekupatia permanent.
Ve ivinda wamanthaa wia na Ngai amumilila amunenie utuku amwia numunengete wia na amunenge wia wa kwithiwa aithukuma permanent.
Wewe nimekuajiri permanent.
Ewa nuandikitwe permanent.
Unaweza fikiria
No wisilie ni kelele twetete ku nitwisi kwina andu
ni kelele tunakupigia. Tunajua kuna watu wanasema tunawapigia kelele,
mekwasa twimakunia kelele.
lakini wacha nikuambie, tutaondoka hapa kesho.
Eka ngutavie atii ithuĩ tũũthiũnĩ kangutavie kindu o kimwe, vala vena kelele vau vethaa thayu, vala vate kelele vau kwina maiti.
Na wacha nikuambie kitu moja, mahali kuna kelele hapo kuna uhai, mahali hakuna kelele hapo kuna maiti. Na kama wewe hutaki kelele, Mungu anaweza kusongesha mahali hakuna kelele.
Na ketha we tha ndukwenda kelele Ngai no usongeesye kuu kute kelele.
Tuliona watu wengi, siku mingi nilikuwa kwa hema, niliabudu kwa hema, nilikuwa ninasimamisha kanisa, ilikuwa kwa hema.
Ndonete andu aingi matuku maingi e yimani athaithia yimani aungamasya kanisa yimani na ve mama wai muthui vati andu aseo
Na kuna mama tajiri. Hakuna watu wazuri kama wamama wakiwa
ta mama
wameamua kutafuta Mungu.
amwite kumantha Ngai ni kwithiwa family yonthe ciana ciake cionthe onthe maendaa kumantha Ngai.
Ni kwa maana familia yote na watoto wake wote wote wanaenda kutafuta Mungu. Mama akiamua ya kwamba atatafuta Mungu, mambo yote inakuwa sawa.
Mama aamua kumantha Ngai maundu onthe methiawa maseo.
Boma inasimama, familia inasimama, taifa inasimama.
Mucii nungamaa na mucii utiungama na taifa itiungama.
Lakini mama akiamua ya kwamba atatafuta Mungu, ya kwamba atapinga Mungu, ile shida inakuwa kwa familia,
Na mama aamua kana ndemantha Ngai etha nukupinga Ngai thina nukambia kukatha thina ula ukaa nthini wa family,
ile shida inakuwa kwa familia, ile shida inakuwaga kwa hiyo jamii.
thina ula ukaa family nisu ni kwithiwa mucii
Ni kwa sababu boma inaulizagwa mama.
ukulawa mama
Unaweza kuwa na mzee mlevi lakini umshikilie.
no withiwe na mutumia mulevi na wi mukwatililia,
Unaweza kuwa na mto, na watoto walevi
no withiwe na ciana nthingi
lakini mama awashikilie
na mama na nja wo aimakwatiliila na mucii ucio ndungama.
na hiyo boma isimame. Nikapatana na mama tajiri,
Akomana na kiveti kiki kithui twathi tongamia yema ba na ambiia kunena aenda kuoya kwa musili anengane ongo Athi kwa MCA, amunenge mbesa.
tukaenda tukasimamisha hema, akaanza kupiga kelele, akaenda kwa chifu, akapatia chifu pesa, Kaenda kwa MCA, akapatia MCA kitu, Akaenda naye MCA akatafuta ward manager, akampatia kitu.
Athi kwa MCA, athi kwa ward manager, Amunenga mbesa.
Wakakuja hapo siku ya Sunday asubuhi, wakasema mtaabudu hapa.
Moka vanduni vau muthenya wa kuthaitha, Masya twiuthaithia vau.
Nikamwambia sikiza, basi tupatie time, tutaondoka hapa.
Na mwethukiisye, tunenge vinda No tuthi.
Mama akatokea akasema napigiwa kelele.
Kiveti cheyumilia Kyasya kyo kikuniwa kelele.
Wacha nikwambie, ilipomaliza siku 2, mama alipanda pressure
Eka ngutavie, amina nsiku mithenya ili, kiveti chakwatwa pressure enyu emo nyumba kwake, Aba okira na abaluka.
akiwa kwa nyumba, akaanguka na akakufa. Wacha kucheza na kitu huwezi tengeneza.
Eka uthauka Na kindu utaseuvya.
Spika kama hii ikiwa imeleta shida, inaweza pelekwa kwa fundi, na fundi ni mwanadamu,
Spika teno yaete thina, no itwawe kwa bundi, na bundi ni mundu, atimiseuvya.
anaweza kuitengeneza, Lakini kitu haujaanzisha, kitu ambaye haujaanzisha, wacha kupinga, wacha kupinga, wacha kupinga ile kitu ambaye haujaanzisha, wacha kupinga, wacha kupinga.
Lakini kindu utambiitie, kindu utanambiisya, eka ukisiia, eka ukisiia, eka ukisiia kindu kila utanambiisya, ekana nasyo, Eka ukisiia.
Nakwambia tuko kazi, sisi tuko kazi.
Ithuĩ twĩ wĩanĩ, Ithuĩ twĩ wĩanĩ.
Kuna ule ametutuma, kuna ule ametutuma.
Ve ũla ũtũtũmĩte, Ve ũla ũtũmanĩte.
Hatujauliza kikombe ya maji kwenu, hatujahitaji, hatujahitaji kikombe ya maji kwenu.
Twĩna kũlya kikombe cha kĩw'ũ kwenyu, twĩna kũlya, twĩna kũlya Kĩw'ũ kyenyu, vai kĩndũ kyenyu, vai kĩndũ kyenyu tunachosa, na ithuĩ tũkĩte kũmũtavya atĩ mũvĩndũke, nĩ kwĩthĩwa pena paina mũuo, pena kenda ũthũku wetele, pe ũthũku ũkĩte, Pe ũthũku ũkĩte, pe ũthũku ũkwoneka, eona ũthũku ũkĩte, eona ũthũku ũkĩte, eona ũthũku ũkĩte ũla satani ũvangĩte, Eona ũthũku.
Hakuna kitu yenu, hakuna kitu yenu ambayo tumehitaji, lakini tumekuja kumwambia ya kwamba mugeuke, ni kwa sababu kuna ghadhabu, kuna ghadhabu, kuna ghadhabu, kuna ghadhabu. Naona ghadhabu, naona ghadhabu, naona ubaya, naona ubaya ambaye shetani amempangia, naona ubaya. Wewe unaenda kwa mganga, naona ubaya.
Wewe ndao wene, Eona ũthũku.
Nimesikia mtumishi akisema ya kwamba wewe mama, zile vitu ulipewa ndio inatawanya familia yako, na wewe unakaa ukiwa unahurumiwa, unataka watu wakuhurumie, unataka tukuhurumie, wanataka tukuhurumie.
Nĩrewa mũthũkũmi atacia atĩ we kĩveti, kĩndũ kyu wanengiwe nĩo kĩwaania mũciĩ waku, naku wĩkalĩte vau wiyu, wenda andũ makũmĩĩsye, wenda tũkũmĩĩsye, Wenda tũkũmĩĩsye.
Hatuna msaada, sina msaada wako, sina msaada wako.
Ithuĩ twĩ na ũtethyo, ndena ũtethyo waku, Ndena ũtethyo waku.
Enda ukusanye vitu zile ulitafuta, zile zinaangamiza watoto wako, enda uzitafute, enda usigoe kwa familia, enda uziteketeze.
Enda ũmbanie syĩndũ isu ila wamanthie, ila syĩkũthĩny'a syana syaku, enda ũcimanthe, enda ũciumie vau mũciĩnĩ, Enda ũivĩvye.
Msaada wako utatoka mbinguni, msaada wako unatoka kwa Yesu, msaada wako unatoka mbinguni.
Ũtethyo waku ũkauma ĩtunĩ, mũsaada waku ũkauma kwa Yesu, ũtethyo waku ũkauma ĩtunĩ.
Wacha kujifanya hapo ati ya vile uko na nuta, tunajua wewe hata haulali, tunajua vizuri wewe hauna amani.
Eka kwĩfanya vau nĩtwĩsĩ ũndũ ũilyĩ, nĩtwĩsĩ ũndũ ũilyĩ, ndũkomaa, nĩtwĩsĩ nesa Ndwĩna mũuo.
Wacha kujifanya vile ya kwamba unatusikia ukiwa mbali sana.
Eka kwĩfanya we nũtwĩw'a wĩ vaasa mũno.
Wacha kujifanya hapo, wacha kujifanya hapo, wacha kujifanya hapo.
Eka kwĩfanya vau, eka kwĩfanya vau, eka kwĩfanya vau.
Zile vitu ulitafuta ndio zinakuangamiza, ndio zimefunga watoto, ndio zimefunga familia, ndio zimefunga maisha yako.
Syĩndũ isu wamanthie nocio ciũkũmina, icio ciĩkwova ciana, icio ciĩkwova mũciĩ, icio ciovete maisha maku.
Kuna mtu alikuwa kwa stage
Ve mũndũ wa stage
akiwa anataka kusafiri,
atenda enda mwendo,
alikuwa anataka kwenda, alikuwa anatoka mahali yako,
enda kuthi vandu, auma kula waĩ, aumĩte na nthi, na auma kuya mũinganisio, na ona kana vaina ngalĩ cia kũka kũu, Vai ngalĩ cia kũka kũu.
nimekuja na njia hii na nikatoka kule ng'ambo, na nikaona ya kwamba hakuna matatu, hakuna matatu. Kwa hivyo ukichelewa pale unajipanga.
Ĩndĩ wona waselewa No kwĩbanga.
So kuna mtu alikuwa anataka kwenda, Alikuwa anataka kwenda, akasimama kwa stage, akasimama kwa stage, akagojea gari, akagojea gari, gari imsafirishe, akaishinda pale.
Ve mũndũ aendaa vandu. Enda kuthi vandu. Na aũngama vaya kitesene, aũngama kitesene, aetela ngali, etela ngali, ngali imutwae vala wendete. Ekala vanduni vau.
Saa 3 ikafika, saa 4 ikafika, saa 5 ikafika, saa 6 ikafika, saa 7 ikafika.
Saa 3 syavika, saa 4 syavika, saa 5 syavika, saa 6 syavika, saa 7 syavika.
Akaanza kuwa na wasiwasi.
Ambie kwitha na wasiwasi.
Saa 8 ikafika, saa 9 ikafika, muda ukayoyoma.
Saa 8 syavika, saa 9 syavika, ivinda yathela.
Saa 10 ikaingia, akachelewa sana.
Saa 10 syakoka, aselewa vyu.
Saa 11, saa 12, masaa kama haya, masaa kama haya, na alikuwa naenda mbali.
Saa 11, saa 12, masaa otaa, masaa otaa, aenda vaasa.
Ule
Musee usu, musee usu one loli, one loli, naye alike loline, anewe lifti.
mzee akaona lori, akapata lori, akapanda lori, akapewa lifti, akaambia dereva, "Naomba unipatie lifti, nilitokea mapema na nilikosa gari."
Endeleva, nenge tu lifti, naumelile kutene na nakosa ngali.
Akaambiwa na dereva, "Hapa mbele nimekaa, kuna makanga wangu, itabidi ukae nyuma.
Ewa ni ndeleva, pambe nikalite, pe makanga wakwa, Ibidi wikale kuyetina, na wikala kwitina, ikala kwitina, ekala bwitina.
Wewe panda gari nyuma, panda hii lori nyuma." Yeye akapanda gari. Alipokuwa wanatembea, alipokuwa inatembea, walipoenda muda mrefu, ile kofia alikuwa naye
Maendete, maendete, maenda ndisia ndasa, ngobia waikite yakunwa ni kiseve, yavaluka,
ikapigwa na upepo, kofia ikaanguka, ya kofia ikaanguka.
yavaluka.
Akaenda akipiga mayowe, wakaenda kama kilomita 2.
Athia kunite kelele. Mathita kilomita 2.
Akaambia dereva, "Dereva, simama, kofia yangu imeanguka, kofia yangu imeanguka, imebebwa na upepo."
Aya ndeleva, ndeleva ungama, nundu ngobia yakwa nivalukile, ngobia yakwa nivalukile, Yakuwa ikiseve.
Dereva akamwambia, "Nimekupatia lifti na una kitu unalipa, na tumeenda muda mrefu, tumeenda safari ndefu.
Ndeleva amwia, ninaunenge lifti, vai kindu ndiva, na twendete ivinde yasa, Twathi mwendo muasa, maundu no eli, uekane na ngobia kana ume ngalini uende nako Ulate ngobia, ekana na ngobia kana ume ulate ngobia, nikwithiwa na unenge lifti nawe wauma vaa wenda kusyoka na naukuamana.
Mambo ni mawili, uachane na kofia ama ushuke uende miguu, uende kofia. Uachane na kofia ama ushuke uende kofia, kwa sababu mimi nimekupatia lifti na wewe umetoka hapa unataka turudi na nimekubeba bure." Naongea na watu, watu wa Ikalioni, kofia imebebwa,
Nenena na andu, andu mekalione, ngobia nikuiwe, nikuiwe ni kiseve na ngali niyendete aiwe izidisangama.
imepigwa na upepo na gari inasonga, gari haitasimama. Yesu Kristo anasema wachana na kofia ama ushuka uende.
Yesu yasiate, ekana na ngobia Yesu kana ume ulatie, ekana na ngobia kana ume ulatie.
Wachana na kofia ama ushuka utembee miguu. Ninaona watu wengi walishuka gari na wakaendea kofia.
Eona tendo ingi makaumite ngali makalate ngobia.
Ninaona mama aliingia gari, gari ya familia, akaanza familia.
Eona kiveti alikile kyangle ngali ya musie, aetubesya musie, ila kwathukie auma ngalini alate ngobia.
Wakati kuliharibika, akashuka gari, akarundia kofia. Ninaona mtu wa Mungu alikuwa kanisani, kanisa alipoingia kukaanza kuwa na shida, yeye akashuka gari akaendea kofia.
Aona mundu wa Ngai eai kanisani, ela walikile kanisani wethiwa na muthina, auma kanisani alate ngobia.
Huko unaenda huko kwa waganga, ulirudia kofia.
Uenda ukwawe wasokeiye ngobia, uwaendie ukwa aoi walatilie ngobia.
Huko ulienda huko kwa wachawi, ulirudia kofia. Hiyo biashara unafanya na miti shamba, ulirudia kofia.
Biasala esu uthukuma na mimea uciokete ngobia.
Roho wa Bwana anasema
Veva wa Ngai esia ati, ekana na ngobia Yesu, ekana na ngobia Yesu.
wachana na kofia, wachana na kofia. Either ushuke, either ushuke urudie, ama tuende safari.
Either ume, either ume ucioke kana witikire twichalo.
Na watu wengi sana, watu wengi sana hawa wanasikiza Injili, walipelekwa kanisani, watu wengi wameokoka, watu wengi walipelekwa kanisa, watu wengi walipelekwa na wakabatizwa, lakini walirudia
Na andu aingi muno, andu aingi ala methukĩĩcie ndeto matwaiwe kanisani. Andu aingi ni maokoku, andu aingi matwaiwe kanisani na matwawa kanisani na mabatiswa, Lakini masokea ngovia, masokea ngovia, masokea uki, masokea malaya, masokea thabu, masokea mithea.
Walirudia kofia, walirudi kwa pombe, walirudi kwa usherati, walirudi kwa uzinzi, walirudi kwa mitishamba. Bwana anasema wachana na kofia, wachana na kofia, wacha tuende mbele na safari.
Ngai ecia ati ekana na ngovi Yesu, ekana na ngovi Yesu, endea pena chalo.
Mama unazungumziwa, mama unazungumziwa, mzee unazungumziwa.
Wewe kibeti nunenwa, ke kibeti nunenwa, museno unenwa, ekana na ngovi Yesu, ikunitwe ni kiseve, ekana nayo, itikila tuichalo, itikila tuichalo, itikila tuichalo, itikila tuichalo, twende na chalo, twende na chalo, twende na chalo, twende na chalo.
Wachana na kofia, ilipigwa na upepo. Wachana na hiyo kofia, wacha tuende safari, wacha tuende safari, wacha tuende safari, wacha tuende safari, tuendelee na safari, tuendelee na safari, tuendelee na safari, tuendelee na safari. Jioni ya leo dereva anasema ya kwamba
Kiwioni chomunthi ndeleve asiati
kwa sababu dereva ni Yesu Kristo,
nono ndeleve usu ni Yesu Kristo
anaona ya kwamba amekupatia lifti, alikupa lifti ya bure,
eona ati nokunengete lift, au nengete lift ya mana, au kwite mana ngalini na nukwenda ukuvicha we nukosie ngale ila wakosie ngale
alikupatia lifti ya bure na anataka kufikisha. Kumbuka ulikosa gari. Wakati ulikosa gari, jirani yako alikuwa anajiweza,
jirani waku niwewesie,
lakini hakukusaidia.
lakini ndautethia akwithiie bau kiteseni na akutia bau,
Alikupata kwa stage wakiwa wamekuacha, alikuacha, alikupata stage wakiwa wamewachana na wewe, akakuhakikishia atakubeba na atakufikisha kula ulikuwa naenda.
akutia bau kiteseni na utia bau kiteseni akwia ati ni ukukua na nukuuvicha ula wendete,
Lakini wakati ulibebwa, wakati ulibebwa, wakati alikupatia lifti, upepo ulitokea, upepo ulitokea, upepo ulitokea kwa familia, upepo ulitokea, na wewe ukaamua utaenda kwa waganga kuulizia ni kwa nini kofia yako ilianguka.
lakini vile la wakuiwe, la wakuiwe ni loli, ila wakuiwe ni loli, kiseve chaumela, kiseve chaumela, kiseve chaumela, musiene kiseve chaumela, na kuwamoa withika wene kukulia kana niki ngobia yaku yabalukile ila waumilile wathi kukulia niki musee waku unyusaa uki ila kiseve chokie, ila kiseve chokie ilio ena kesha na beba wangai anena asia kila kibeti ikibeti ndicio mwesaba niwese
Upepo ulitokea, ukaenda kuulizia ni kwa nini bwana yako anakunywa pombe. Upepo ulitokea, upepo ulitokea. Jana nilikuwa na kesha na Roho wa Mungu aliongea, alisema huyo mama hizo vitu zinamkula, yeye ndio anajua, yeye ndio alienda akapatiwa, yeye ndio alienda akapewa.
we niwe walatilie, ye niwe walatilie simuotiobete kindu kila kitonya mutethia vai mundu utonya umutethia na ve mundu wa mucii wake utonya umutethia
Zimefunga msaada, hakuna mtu anaweza msaidia, hakuna mtu wa jamii anaweza msaidia, so ako peke yake.
eweka
Alirudia kofia.
aciokeie ngovia.
In the book of Mark, nataka tusome Injili ya Mark
Enda tusome ibukuni ya Mariko
chapter 8
kilungu cha 8
verse 22,
musoani wa 24
kwa sababu hiyo ndio ujumbe ya Ikarioni.
nikwithiwa usu niwe utumane wa Ekalioni.
Tuko kwa eneo la Injili ya Mark.
Twi nthini wa kilungu cha ivinda ya Mariko.
Biblia yangu inasema hivi:
Biblia yake yasya ati
And they came to Bethsaida, and some people brought to him a blind man and begged him to touch him. And he took the blind man by the hand and led him out of the village. And when he had spit on his eye and laid his hand on him, he asked him, "Do you see anything?" And he looked up and said, "I see people, but they look like trees walking." Then Jesus laid his hands on his eye again, and he opened his eye. His sight was restored, and he saw everything clearly. And he sent him to his home, saying, "Do not even enter the village."
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana nilipatia na Injili
Iyo anenganie ndeto
na nikaongea kuhusu mtu alikuwa anakaa kando ya barabara
anena iulu wa mundu wekala ute wa nzia wetawa Bartimayo,
ambaye anaitwa Bartimayo, ambaye alikuwa anakaa kando,
ekala ute wa nzia
ambaye alikuwa hana aoni
na ndona nthi
na alikuwa anaonanga mbeleni.
na pautenange ni wona
Basi Bartimayo
na ibinda yu Bartimayo
akasikia Yesu mwana wa Daudi anapita.
ewe Yesu mwana wa Davidi abitite.
Mara mingi alikuwa anapitiaga hapo.
Ibinda jingi Yesu no wabitilao bau. Bartimayo muthenya ucio aamua
Akasema nitamuita Yesu mwana wa Daudi,
asya ningwita Yesu mwana wa Davidi,
na akaendelea na kumuita,
na aendeea na umwita.
na watu wale walikuwa na mshingira wakamnyamazisha.
Andu ala mamwilingilite mamukilithia,
Wale watu walikuwa na macho, wale watu walikuwa wanamuona vizuri, wale watu walikuwa wanamsaidia na kamsaada kama mwanadamu.
andu ala maona, andu ala mamwona nesa, andu ala mamutetheesya na utethio wa mundu
Nikikuhakikishia nitakusaidia, siwezi kusaidia 100%,
na utavya kana ninguutethia iti umaanisha ninguutethia pyu
kwa sababu msaada wa kweli ni wa Mungu.
ni kwithiwa utethio wa ni wa Ngai.
Wale watu walikuwa wanakaa hapo,
Andu ala mekalaa vanduni vau,
wale walikuwa wanajua Bartimayo,
andu ala mamwisi Bartimayo
wakamzuilia kuita Yesu mwana wa Daudi.
mamusiia kumwita Yesu mwana wa Davidi,
Wakamwambia huyu ni mkuu wa mapepo.
mamwia uu niwe munene wa maimo,
Wakamwambia huyu ndio anatumia mapepo.
mamwia uu niwe utumia maimo.
Bible inasema hivi, wewe huyu anatumia nguvu za Zerubabeli
Biblia yasya ati uu etumia mpinya wa Zerubabeli
ambaye alikuwa ni mkuu wa bahari.
na etha e munene wa ukanga
Kama vile umeambiwa hiyo kanisa imekuja, si unaona vile wako na vitu mingi, si unaona vile wako na spika mingi.
o tondu wotavitwe kanisa ukie va nukuona undu mena sindu mbingi, nukuona undu mena spika mbingi,
Hao watu wataboi, tunajua ya kwamba hatuwajui vizuri.
andu acio tutiumaelewa, ithuĩ tutiumaelewa nesa.
Umeiona mkutano mwingine ikalioni kama hii?
Waona mukutano ungi to ikalione andu acio ti mana, andu acio ti mana.
Hao watu sio bure, hao watu sio bure. Hivyo ndivyo walimwambia Bartimayo.
Ou niguo matavasya Bartimayo,
Naye Bartimayo akawa na nia,
nake Bartimayo amanya ati ethiwa atwite sila, inyuĩ nĩmuonaa,
akawa ameamua, nyinyi mnaonanga, nyinyi mnatembea na macho mkiona,
inyuĩ nĩmũtembea na nĩmuonaa,
lakini mnaninyamazisha.
ĩndĩ nĩmũngilithia.
Watoto wenu kuna kule mliwapeleka,
Ciana cianyu kwĩ kũrĩa mwacitwaie,
watoto wenu wanamsaidia.
ciana cianyu nĩciũmũtethia,
Mtoto wako amechukuliwa na kaunti, amepewa kazi,
ciana ciaku icio twete nĩ kaunti nĩcinengetwe wĩa,
lakini wewe unaninyamazisha, unaninyamazisha.
lakini we nũngilithia, nũngilithĩtie,
Wewe unajua siri zako.
nũwĩsĩ siri ciaku.
Wakati nasema nitakaribia niombewe,
Ivinda ĩla ngwasya nĩngũthengeea nĩvoyewe,
unaniambia wewe endelea na kugojea Mungu,
ũkambĩa nĩendee na kweteela Ngai,
na uniambii ni Mungu gani wewe unagojeanga.
na ndũndavasya nĩ Ngai wĩva ũsu weteelewe,
Wewe uniambiagi ni Mungu gani wewe unagojea.
ndũndavasya nĩ Ngai wĩva ũsu weteele,
Lakini nikisema ninaenda kugojea Mungu wangu,
na utavya kana nĩenda kweteela Ngai wakwa.
Mungu wangu ndio unatoa makosa.
Ngai ũsu wakwa nĩwe ũkumya makosa.
Bartimayo naye akaamua
Bartimayo aamua
na akasema nitaenda kwa Yesu mwana wa Daudi.
na asya no kũthi kwa Yesu mwana wa Davidi na nĩkũtavisyeyo.
Na nikakwambia jana, wakati Yesu alisimama,
Ila Yesu waungamie,
Bartimayo alipoitwa na Yesu,
ila Bartimayo wetiwe ni Yesu,
hakuenda kwa Yesu na hiyo nguo
ndaenda na kwa Yesu na ngwela wekite,
ambaye alikuwa amevalishwa na wao.
ila wekitwe na andu asu
Bible inasema akachukua hiyo kinguo
Mbaivo yasya aumya nguo isu
akawarushia wale walikuwa wanamzuilia.
amekisya andu asu mamusiite, na atembea na atembea athi kwa Yesu, amwe Yesu mwana wa Davidi, nye ndikwenda maundu maingi, nye ndikwenda biashara, nikwithiwa niwesi ati thina wakwa wathela vala ngukinya biashara no ikuendea, thina wakwa wathela ciana ciakwa no ikuvaulu, mowau makwa mathela No ngũa mũũnda.
Akatembea, akatembea, akaenda kwa Yesu, akamwambia Yesu mwana wa Daudi, mimi sitaki mambo mingi, mimi sitaki biashara. Juu alikuwa anajua ya kwamba shida yangu ikiondoka, mahali nitakanyanga, biashara itanawiri. Shida yangu ikiondoka, watoto wangu watafaulu. Magonjwa yangu ikiondoka, nitanunua Shamba, shida yangu ikiondoka, mimi nitajenga.
Thĩna wakwa wathela no ngwaka.
Akaenda kwa Yesu mwana wa Daudi.
Athi kwa Yesu mwana wa Ndaviti.
Leo niko na ujumbe.
Ũmũnthĩ ũyũ ena ũtũmane.
Kuna mtu alikuwa ako na macho,
Ve mũndũ waĩ na mautai metho.
na Bible haituambii
Na Biblia ndio tutavia.
huyu ni kijana mwingine ambaye alikuwa na macho kama vile uko na macho, kama vile ulikuwa unafanya vitu, ulikuwa unafanya vitu zinafaulu,
Ũũ nĩ mũndũ nĩ kana kange. Aĩ ona metho. O tondũ wĩna metho. O ũndũ ũneka maũndũ. Weka maũndũ makaila.
lakini saa hii ni maswali, kwani Mungu nilifanya nini?
Lakini oyu ni makũlyo. Ngai kwani konekie ata?
Kwani Mungu nilifanya nini?
Kwani Ngai konekie ata?
Familia yangu ilikuwa na amani,
Baba muciĩ wakwa waina mũuo.
nilikuwa ninapanga watoto, nilikuwa ninajiweza, lakini Mungu sijui nilifanya nini.
Ninabanga ciana ciakwa. Ninewesete. Lakini Ngai ndĩsĩ nekie ata.
Hata Mungu alinisaidia nikanunua kasamba kidogo.
Ona Ngai nĩwandethirie. Na waka mũrũndo kanini.
Hata Mungu alinisaidia nikajenga kanyumba kidogo.
Ona Ngai nĩwandethirie. Nako kanyũmba kaini.
Hata Mungu alinisaidia nikaanza kusomesha watoto, lakini mambo ilibadilika.
Ona Ngai nĩwandetheisye. Nasomethia ciana ciakwa. Lakini maũndũ nĩmaaliũkile.
Mambo ilibadilika sasa.
Maũndũ nĩmaaliũkile.
Sasa ninakanga hapa, mimi ni wa kutumwa tumwa, mimi ni kutumwa na tumangwa.
Yu nĩkalaa o vaa. Nye no nye ndũmangawa. No nye ndũmangawa.
Wala watoto walikuwa shule nyuma yangu, hao ndio wananituma tumanga.
Ciana iria cia ĩtina wakwa cukuru nĩmo mandũmangaa.
Ile boma ilikuwa chini kuliko yangu, hao ndio wananipa msaada.
Ila mũciĩ ũla waĩ nthĩ wakwa sino manenga ũtethyo.
Wale watoto walikuwa chini kuliko watoto wangu,
Ala ciana cia nthi kuliko ciana ciakwa.
sasa waliinuka, sasa wako juu yangu.
Oyu nĩmokĩlile. Oyu me ĩũlũ wakwa.
Bwana, nilifanya nini?
Kwani konekie ata?
Kijana alikuwa na macho, alikuwa anaona na macho yake, lakini Bible
Kĩmwana kyaĩ na wĩkya na metho. Gĩkyona na metho macho. Ĩndĩ Biblia yasya atĩĩ, Bible yasya atĩĩ, metho make maa
inasema macho yake ikapotea, macho yake ikapotea.
atuĩka kĩlilinda ethiana na Kristo.
Akapatana na Yesu, wakamuita Yesu, akasikia Yesu yuko mahali fulani, yuko Ikarioni.
Amwĩta Yesu, asewe Yesu e pandu vana e kalione.
Wakamuita Yesu, akamuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi.
Amwĩta Yesu, amwĩta Yesu, Yesu mwana wa Davidi.
Yesu akamuita,
Yesu amwĩta,
akamshika mkono.
amukwata guoko kwake.
Alipokaribia Yesu, Yesu akamshika mkono,
Ila wamuthengeiye Yesu amukwata guoko, atembea nake.
akatembea na yeye. Walipoenda hatua kidogo,
Ila maendie o matambya manini, amutwila mata,
akamtemea macho, akamtemea macho,
amutwila mata metho,
akamtemea mate macho.
amutwila mata metho.
Yesu akamshika, akamshika mkono, wakatembea na yeye, akamtemea mate katika macho yake.
Yesu amukwata, Yesu amukwata guoko, atembea nake, amutwila mata ingi methoni make.
Alipomtemea mate, ule kijana akaona tena, akamuuliza, wewe unaona nini?
Ila wamutwilile mata kimwana kiu ona ingi, amukulia ati, wiona chao, wiona chao?
Unaona nini? Akamwambia, ninaona watu wanakaa kama miti, watu wana warefu kama miti, watu wanaona wanakaa kama miti.
Amwĩa niona ati andu mailyĩ ta mĩtĩ, andu waasa ta mĩtĩ, andu mailyĩ ta mĩtĩ.
Bible inasema hivi, akamgusa tena.
Biblia yasya atĩ amukwata ingi.
Kuna mtu ninaongea, kuna mtu ninaongea naye, anaona watu wakiwa watu warefu kama miti, anaona watu wanahubiri Injili, watu wamechanganyikiwa.
Ve mũndũ ũnenia, ve mũndũ ũnenia, eona andu, andu waasa ta mĩtĩ, eona andu, andu meũtavania ũvoo, andu macanganyĩkĩtwe.
Kuna mtu naongea naye, anaona sisi hatuelewi nini tunafanya.
Kuna mtu we mũndũ ngũnena nake eona ithuĩ tũtikuelewa kĩla tũkwĩka.
Kuna mtu ninaongea naye, biashara yake imekuwa refu, imekuwa refu kama miti, haiwezi kumsaidia.
Ve mũndũ ngũnenia biashara yake ithĩtwe yithĩtwe yindasa ta mĩtĩ, ĩthĩ ndio mũtethya.
Bible inasema akamtemea mate, akamtemea mate, akamtemea mate, akaona
Yeye ati amũtuĩra mata, amũtuĩra mata, amũtuĩra mata, ona andu, ona andu asa, amukwata ingi, amukwata ingi mokoni make.
watu warefu, akamgusa tena, akamgusa tena katika mikono yake. Bible inasema akarudishiwa, akaanza kuona tena.
Biblia yasya ati ona ingi, ona ingi.
Yesu akamwambia, toka hii kijiji
Yesu amwĩa, uma paa kijijini ki na ndũkacoke ingi.
na usiwahi rudi.
Toka hii kijiji, toka hii kijiji.
Uma musyo, uma bandoni ba amutavya ati no kwithiwa wokie Kalione niwona wai museo, no kwithiwa wisomethia ciana maite nzio, no kwithiwa ila wakie nyumba icu wai museo, no kwithiwa ila wekia biashara wai museo, kwoka kindu maishani maku maitho maku matona ingi wetha wi kilalinda, wethiwa kilalinda, wethiwa kilalinda.
Akamwambia, inawezekana ulikuja Ikalioni, ulikuwa unaona, ulikuwa sawa. Inawezekana ukisomesha watoto walikuwa sawa. Inawezekana ukijenga hiyo nyumba ulikuwa sawa. Inawezekana ukiweka biashara ulikuwa sawa. Kulikuja kitu kwa maisha yako, basi macho yako haionagi tena, ukawa kipofu, ukawa kipofu, ukawa kipofu. Naongea na mtu, naongea na mtu.
Enenia mundu, enenia mundu.
Yesu anasema, akashika kijana, akamshika mkono, akamtoa hiyo kijiji.
Yesu asiate amukwata ingi, amukwata koko, amumbia muciĩ ũcio.
Kuna mahali wamekuweka, kuna kijiji wamekuweka.
Ve vandu mamwikite, ve vandu makwikite, ou ukona ve vandu makwikite vala mautumite.
Hivyo unaona, kuna kijiji walikuweka, mahali walikutuma. Na Yesu anasema, njoo nikushike mkono, njoo mama nikushike mkono.
Yesu asiate uka aukwate guoko, uka kiveti ukwate guoko.
Mwaka umeisha, huwezi ukaonyesha mazao ya hii mwaka, huwezi ukaonyesha ile kitu umefanya na hiyo biashara yako, huwezi ukaonyesha ile kitu umefanya hizo siku zote, hizo siku zote, hizo siku zote, hakuna kitu umefanya, hakuna kitu umefanya siku zote za hii mwaka, siku zote za hii mwaka.
Mwaka ni wathela, ndwi kindu utonya kuonania musao wa mwaka, ndwisa kuonania kindu kiwikite biacarani ucio waku, wonania kindu wikite biacarani icu mithenya icu yonthe, mithenya icu yonthe, mithenya icu yonthe, vai kindu utonya kwika, vai kindu wikite mithenya icu yonthe ya mwaka, mithenya icu yonthe ya mwaka.
Yesu anasema hivi, we mtu wa Ikalioni,
Yesu asiate ma amumisie Kalione,
kuja nikushike mkono
uka ngukwate guoko
na usiwahi rudi kwa hiyo kijiji tena,
na ndukacioke bo ingi,
usiwahi rudi kwa mganga tena,
ndukacioke kwa muingi,
usiwahi rudi kwa wale watu wanachengenya,
ndukacioke andu acu macukana, ndukacioke andu acu meuspoa ukanisa, ndukacioke
usiwahi rudi kwa wale watu wanapiga kanisa, usiwahi rudi kwa wale watu wanajifanya.
andu acu mekwifanya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninasikia uliwekwa kwa kijiji,
Nithukisha ngewa wekiwe bandu
unaongea na watu waliyekufa,
unena cia andu ala makwie,
unanena na watu waliyekufa.
unena na cia andu ala makwie ivinda ila ukomete,
Wakati umelala unanena na watu waliyekufa, unakula na watu waliyekufa.
unena na andu ala makwie, wiya na andu ala makwie, utuku no kuitwa, utuku no kuitwa, ciana ni kunena utuku ukavika bandu ukethukishe moswanio maku kana maungamite, ukavika bandu ukeciria
Usiku unanyongwa, usiku unanyongwa, watoto wanaongea, unapiga kiwango, unasikia mawazo yako yako inasimama, unapiga kiwango, unakosa kufikiria, mawazo ilisimama, inasimama.
meciria ni maungamie, meciria ni maungamie.
Ninajua ya kwamba uliwekwa kijiji ya kukunywa madawa,
Weci ati wekiwe bandu unyucae ndawa,
uliwekwa kwa kijiji hampatani na familia yako, uliwekwa kwa kijiji hampatani na hii familia,
wekiwe kijijini ndukwatiania na andu menyu, wekiwe bandu ndukwatiania na andu ma mucii, wekiwe bandu
uliwekwa kijiji kwa ukoo walikufukusha,
pau muciini ni maulungilie, kuu miciini ni maulungilie, mekalile nthi macia ndwailite,
kwa ukoo walikufukusha, walikaa chini wakasema haufai. Kuna kijiji fulani uliwekwa, ulichukuliwa mama na ukawekwa kwa deni.
ve kundu wekiiwe wosiwe we kiveti na wekiwa vau mandenine.
Yesu mwana wa Mungu anasema,
Yesu mwana wa Ngai esi ati uka ngukwate guoko, uka ngukwate guoko,
njoo nikushike mkono, njoo nikushike mkono, kuja nikutoe kwa magonjwa, kuja nikutoe kwa magonjwa, kuja nikutoe kwa hiyo laana,
uka ngumie mowaune, uka ngumie mowaune, uka ngumie kuu kiumone,
kuja nikutoe kwa giza, kuja nikutoe kwa hiyo giza.
uka ngumie kivindune, uka ngumie kuu kivindune.
Hiyo giza inatesa familia,
Kivindu kiu nikiutesa family,
hiyo giza inatesa watoto wako.
kivindu kiu nikiutesa ciana ciaku.
Mama, si uamue.
We kiveti no uamoa
Miaka 30 umeteseka,
miaka 30 utesekete,
miaka 40 umeteseka.
miaka 40 utesekete,
Vijana walikugoja,
imwana ciakwetela,
walikugoja.
Umalize shule.
Syakweteile umine sukulu.
Mtoto wako alingoja amalize shule.
Weteile syana imine sukulu.
Walikuambia hivi na methali, wakwambia tutaona ni nani atavuka ng'ambo ile ingine.
Makutavye na nthimo. Makwia no tukwona ulokainganisya kuya kungi.
Walisema kwa watoto wako, tunaona ni nani atavuka.
Masye syanani syaku ulokakilanilya.
Ndiposa unaona watoto kazi yao ni kuzunguka hapa,
Now'o ũkona syana siungukite kusunguka.
wanaenda Machakos wanarudi,
Makathi vaa Masakũ makasyoka.
wanaenda kazi na wanarudi, wanaenda mahali na wanarudi, wanaenda kwa ndoa na wanarudi.
Makathi kũu makasyoka. Makathi o kũndũ na makasyoka ĩngĩ. Makathi mĩtwaano na makauma.
Na wakati unawauliza wanakuambia uvumilie.
Na ĩla wamakulia ukamea makakwia wũmĩĩsye.
Wakati unaenda kuomba advice
Ila wathi kumakulia ũndũ ũtonya kwĩka
wanakuambia uvumilie, kwa sababu wanajua wao walitoa ibada
makakwia ũmĩĩsye. Nĩkwĩthĩwa nĩ mesĩ nĩmaumisye nthembo na masya atĩĩ
na wakasema tutaona kama watavuka.
nĩtũkona syĩkĩlanĩlya.
Njoo nikushike mkono,
Yesu asya ũka ũkwate kw'oko.
kuja nikushike mkono,
Ũka ngũkwate kw'oko.
kuja nikushike mkono,
Ũka ngũkwate kw'oko.
njoo nikushike mkono.
Ũka ngũkwate kw'oko.
Akamwambia, na usiwahi rudi kwa hiyo kijiji,
Amwĩa na ndũkasyoke ĩngĩ kũu.
usiwahi rudi kwa hiyo kikundi.
Ndũkasyoke ĩngĩ kũu.
Mimi kuna maamuzi nilifanyanga,
Pe sila watwie.
mimi kuna maamuzi nilifanyanga.
Easya ve sila watwie.
Nikikaa na mtu miaka 2 na sina msaada,
Ekala na mũndũ miaka 2 na ndena ũtethyo wake.
sina msaada, ninatoka toa hapo
Na nde kĩndũ ũkumya vandũnĩ vau.
na achana na yeye, kwa sababu nafaa kubarikiwa.
Ekana nake. Nĩkwĩthĩwa nĩwaĩlĩte kũathimwa.
Tukiwa na mtu nafaa kubarikiwa,
Ena mũndũ aĩle kũathimwa.
nikiwa hapo ninafaa kubarikiwa.
E vandũnĩ vau aĩle kũathimwa.
Kuja hapa nikuombee.
Thengeea vaa ũvoyewe.
Uamuzi ni wako,
Sila nĩ waku.
uamuzi ni wako.
Sila nĩ waku.
Njoo hapa karibu,